Joel Nanauka aliandika na kusema, zaidi ya yote nilikuwa mwanafunzi bora kitaifa, yaani TO. Nilipomaliza kidato cha 4 nilifaulu vizuri sana kwa kupata A9 na B1, na niliongoza masomo kadhaa ya sayansi na nilipewa zawadi maalum na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Kila aliyeniona alisema natakiwa kuwa mwanasayansi mkubwa. Nikakubaliana na presha za watu kama ambavyo wengi hufanya, nikaenda kusoma masomo ya sayansi PCB, Physics, Chemistry na Biology. Baadaye nikagundua sitaki kuwa daktari. Nikaenda kusoma masomo ya biashara chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, ambapo nikajikita kwenye uhasibu. Nilipomaliza nikagundua nachukia kazi ya uhasibu. Hapa ndipo nilianza kufanya jitihada za kujiuliza nilizaliwa nifanye nini. Nilipotafuta nikagundua mfumo wa shule haukuweza kugundua kojiniasi yangu mapema, ingawa nilikuwa na faulu. Katika kojiniasi 6 zisizofundishwa shuleni, kati ya zile 8 na yangu haifundishwi pia. Nilipogundua nikaanza kufanyia kazi, na leo sifanyi nilichosomea ila nakifurahia. Natamani elimu hii ingefundishwa kwa kila mtu ili ajue uwezo wake wa kipekee na kitu sahihi cha kufanya, jinsi ya kugundua uwezo wa kipekee na namna ya kujua eneo ambalo wewe ni genius katika maisha yako.